Angalia mambo mengine mengine ya kumfanyia kwanza. Jamani, nipeni hongera, nimekuja hapa kuwaambia asante sana na washukuru kwa meseji zenu nzuri, mashallah. Nazipokea, nazisoma. Yaani sasa hivi mkono ni hapa. Walosema haolewi kaolewa. Du, inakuwa eh. Jamani, nashukuru sana kwa kweli, meseji zenu naziona mashallah, na nashindwa kuwajibu wote wote kwa wakati, lakini nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki kwa kila kitu. Oh, kuna mtu kasema hapo, umesema ask me a question, lakini mbona unawajibu? Nawajibu vibaya kwa sababu mnauliza maswali ya kejeli. Mtu anakuja anakuuliza jina la mume wako ni nani? Wewe jina la mume wangu unalitaka la nini? Ukamnuia yako wewe mke wa pili. Jina la mume wangu eti jina la mume usioji. Kwa jina la mume wangu kuna sehemu ukienda utaambiwa liandike jina lake kwenye certificate. Mtu unakuja unasema unataka jina la mume wangu. Jina la mume wangu la nini? Hmm? Jina la mume wangu la nini? Ni anaitwa OG. Unataka nikujibu vipi vipi? Mtu mwingine anakuuliza umeshatolewa mahari. Sasa utaolewa bila kutolewa mahari? Mimi mtoto wa Kiafrika eti. Mamangu Muislamu, mashallah, mume wangu Muislamu. Nikaolewa bila kutolewa mahari kwa sababu gani? Nikanunuliwe pete. Eh? Nikanunuliwe pete bila kutolewa mahari kwa sababu gani? Ndio maana nawajibu hivyo navyowajibu kwa kweli. Kamala. Mnataka mkamfanye nini? Hmm? Msinichekeshe sana, mume wangu amelala, sitaki kumwamsha. Eh? Hebu oneni maswali mnaoniuliza hapo sasa, niambie, ndo ningekuwa nawaonesha process zote. Ningekuwa nawaonesha process ya mahari, process ya nini. Si tungeshindwa hata kufunga ndoa yenyewe. Ndio maana sijawaambia. Ndio maana nimewafanyia tu surprise, mnaona tu picha za ndoa. Sema huyu kenge alovujisha hizo picha, wakati wake utafika. Amenikera. Yaani amenikera. Sisi hatukuwa radhi kuonesha sasa hivi wenyewe tuna mipango yetu, kaenda kutuposti. Mtu umealikwa uje kuona tu bibi harusi anaolewa, kumbe una njaa. Unabeba picha za watu unaenda kuzipeleka kwenye peji ya udaku nini? Hujawahi kuona pete? Pete ya ndoa uko hujui? Au kwa sababu umemuona Niffer ameolewa, umeona breaking news, umeenda kutoa breaking news. Watu tumefunga zetu ndoa, tumekaa tumetulia, hatuna hata maneno na mtu. Tunafunga ndoa kwa ajili yetu. Haya, watu washaanza kunichamba na gauni langu. Kwani umevaa hilo gauni jamani, nini nini jamani, ndoa si ya kwangu mimi na mume wangu jamani. Eh? Ni nini shida? Yaani mtu unakuja kwenye harusi ya mtu una njaa. Na naongea kwa sababu nimekuona umeingia kwenye hii live, una njaa dada. Mume wako kaja kufungisha ndoa wewe. Yaani tabia chafu zimepitiliza. Unachukua mapicha kabisa, tunakwambia jamani, msirekodi, eh? Msichukue video. Wakati wetu wa kuonesha watu bado. Aya, Mungu kakuumbua, mbea ulompelekea umbea akaposti mpaka namba zako za simu. Una lipi la kusema? Una lipi la kusema? Hmm? Tabia mbaya, tabia chafu, kuharibu furaha ya watu. A private moment like that. Eh? A private moment like that unaenda kuisema kimbele mbele. Mbona hujaenda kusema ya kwako? Anyways guys, sijui niwaambieje, lakini leo sina furaha ya kuonesha sura langu hapa. Nafurahi kuona kwamba ungefunika kichwa mpenzi. Unakiona? Unaweza kunionyesha hicho kichwa unachoniambia nikifunike? Haya, jina la huyo mtu ngoja na kutumia namba. Ngoja na kutumia namba. Jamani, hii piko eh? Eti pete sio nzuri sana kwenye kidole chako. Hii pete ni Ni kodi yako ya mwaka na miaka 4 hii pete.
Ambacho sio siku ya ndoa yako. Yaani unaweza
Mwaka na miaka 4 hii pete hii unaosema sio nzuri kwenye kidole changu. Kodi yako hiyo miaka 4. Usinitake nikuseme vibaya. Kanunue kiembe upate na wewe wa kukutia pete. We koma we. Acha kabisa. Mume wangu amelala. Sitaki kuzungumza sana nikamwamsha. Niache. Pete nzuri sana. We, cheza na pete yangu we. Tazama. Mwanamke kidole, mwanamke kidole, mwanamke kidole, kidole na mwanamke. Halo. Ha. Unacheza wewe. Mwanamke, mwanamke kidole, mwanaume wangu jamani kafanya kazi haswa. Kanitia pete kwa udole, upete kwa udole, upete kwa udole jamani, upete kwa udole. Hebu ngoja kwanza, maanake hapa hamna mwanga. Ngoja kwanza nitafute mwanga kama utakuwepo, maanake niko Dubai. Haya sio mambo yangu, lakini kwa leo ningependa, ngoja. Tuko Dubai kama mnavyoona, hatuko sokoni, tuko Dubai. Tuko Dubai, mnapaona Dubai jamani, tuko Dubai. Shiny. Mume wangu akiamka akinikuta nafanya haya mambo mimi naachwa jamani, mume wangu hapendi. Anyways, subiri kwanza, nataka niwaoneshe. Ujue kuolewa ni bahati, kuolewa ni bahati. Huu mlango unafunguka, sijui hata kinafunguka jamani, hili dirisha halifunguki, nimeumia sana. Anyways, kuolewa ni bahati na sio kila mtu aipata hiyo bahati. Kuolewa ni faraja na sio kila mtu aolewa. Mwanaume wangu handsome, halo, handsome langu nyama, tena handsome langu chapa kazi. Owe. Handsome langu chapa chapa kazi. Kuna kuolewa na kuna kuolewa Dubai. Hakuna kelele wala samaki. Sisemi tu samaki, nasema samaki kibua. Kibua. Anaitwa nani? Anaitwa Niffer mke ya Oji. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa Niffer mke ya Oji. Msije mkaniteka. Halo, mume wangu kalala mie jamani, sitaki kupiga kelele. Hai. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa Niffer mke ya Oji. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa Niffer mke ya Oji. Mke ya Oji. Mke ya Oji. Tena kaolewa Ramadhani, kaolewa Ramadhani, mwezi wa rehma na kheri. Kaolewa Ramadhani, kaolewa Ramadhani, mwezi wa rehma na kheri. Ebu mume wake mtaje. Ai, tumeolewa mbele ya bahari. Waiona bahari? Tunayasukuma mbali majini, majini. Mkono kama mkono, mkono kama mkono, anaitwa mke Oji.
Mkono kama mkono, mkono kama mkono, anaitwa mke Oji.
Oji naomba luane. Oji naomba luane. Oji naomba luane. Oji naomba lione. Nasema, nasema, anakula daku alafu anakula. Anakula futari, anakula. Akimaliza futari anakula, akimaliza futari anakula, akimaliza futari anakula futari. Akimaliza
daku, akimaliza daku anakula daku. Jamani, vigeregere. Sitaki mimi. Sitaki mimi. Anapakiwa kiembe, kiembe kinaitwa kiembe. Halal, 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 halal is beautiful. Hello. Lulululu. Anaitwa Mama Mjengo, Mama Mjengo, njoo kwa step, njoo kwa step, njoo kwa step, kwa step, step na step, njoo kwa step.